Unajua, kwa tuwezi tukasema kwa Februari ni mwezi ambao umepoa, na vile vile hatuwezi tukasema kwa heti Februari sijui ni mwezi ambao uko kiaina gani, lakini tunasema tu Februari ni mwezi ambao una mchanganyiko wa vitu vingi, matukio mengi makubwa yametokea mwezi huu Februari mwanzoni tu kabisa, lakini pia vile vile matukio makubwa tunatarajia kuyaona mwezi huu wa Februari, ambako tarehe 14 ni tarehe moja ambayo kuna vitu vingi ambavyo huwa vinatokea baada ya tarehe hiyo, kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kabla ya tarehe hiyo. Sasa kitu ambacho kidogo tunaweza nikakusanua kwa makini na kile ambacho unakifanya hili mwezi huu upite na uwe salama salama kabisa kiupande wako, na usio mwezi ambao umekuacha na doa fulani au umekuacha na tatizo fulani. Wacha nije nikusanue kuhusiana na 243 Vibes, CONGOVIBE, ambako tutakuja huko mjini Uvira, Kivu Kusini, ambako tunakuja kukutana na mfalme wa muziki wa Uvira ambaye ni Forsa Gav aka Mwami Mr Gav. Anatuambia kuwa soon anakuja kutuletea ngoma mpya kabisa ambayo anakwenda kwa title ya Tolochana. Ni ngoma ambayo title yake iko kwenye lugha ya asili. Lugha hii ni lugha ya Kibembe Tolochana, ambayo lugha hii inazungumzwa na watu wa tarafa la Fizi. Nikizungumza hivyo nazungumza kuwa yani Wabembe, Ubembeni huko ndiko ambako kunazungumzwa lugha hii ya Kibembe. Tolochana inataka kuwa na maana kwa lugha ya Kiswahili kuwa tutaonyeshana jambo fulani. Unaweza kumwambia mwenzio tutaonyeshana, tutaonyeshana kitu fulani, tutaonyeshana nini, tutaonyeshana uwezo wa uimbaji, tutaonyeshana uwezo wa kukimbia, tutaonyeshana uwezo wa nini, tutaonyeshana namna gani ya kucheza, tutaonyeshana nini, tutaonyeshana nani mwenye elimu kubwa kuliko mwenzie, au inakuwaje? Mr Gav anatujia na ngoma ya Tolochana hivi karibuni, na kwenye ukurasa wake wa Facebook ameposti cover ya ngoma hiyo ya Tolochana, alafu akaandika kwa hashtag Tolochana, hashtag moto, akaweka emoji pia ya kama mfalme fulani hivi, alafu akaweka emoji ya nguvu, akaandika coming soon, alafu tena akaweka hashtag acha tuishi, alafu akaweka emoji za shukran na akaweka emoji ya kichwa cha mtu kinakuwa kama huzuni fulani hivi. Cover hiyo ya ngoma Tolochana ameachia siku ya leo Mr Governor kutuashiria kuwa hivi karibuni atakuja kuachia ngoma ambayo itakwenda kwa teto hiyo, lakini sio tu hicho, bali Mr Gave ana mambo mengi sana ambayo atayafanya mwezi huu. Tukija kuangalia tarehe 6 Februari mwaka huu ana show huko Kiliba ambayo wataifanya huko Kiliba Ondesi, na tukiachana na hiyo show yake ya Kiliba, basi pia tarehe 14 na tarehe 15 mwezi huu wa Februari ana show huko Sebele. Yaani niseme tu kuwa watu wa Sebele watasherehekea pamoja na Mr Gav sikukuu ya wapendanao wakiwa pamoja kwenye ukumbi mmoja. What? Hiki ni kitu kizuri sana kiupande wa watu wa Sebele ambao watakuwa wanaenjoy pamoja na Mr Gav na vibe kali kutoka kwa Mr Gav siku hiyo tarehe 14 na 15 mwezi huu wa Februari ambao ni mwezi wa wapenda nao. So wacha tu nikwambie kuwa tuisubiri ngoma hii ya Tolochana kutoka kwake Mr Gav, but hii ni CONGOVIBE. Mimi ni Abdul Juma, the monster of the interview. Alafu hii ni Masifa Entertainment. Unaweza kutufollow huko Instagram masifa_entertainment, au unaweza kunifollow mimi Abdul_Juma. Alafu utakuwa unafanya kizai sana kama ukisubscribe channel yetu Masifa Entertainment, na usisahau kubonyeza hapo kwenye alama ya kikengele ili kila tunapo upload video zetu uwe wa kwanza kuzipata. Tukutane kwa mara nyingine kunako majalo. Usisahau kuacha comment yako kuhusiana na hili ambalo ninakuja kusanua kuhusiana na Mr Gav na ngoma yake mpya Tolochana pamoja na show mbili ambazo anaziandaa mwezi huu wa Februari. Sasa tukutane next time.